Ni hivyo jamani, sharpshooter inategemea.
Oh.
Unajua wenye wanachanga lazima tu watachangia bibi bado. Nakuja na V8 bro, gari ni yake na amekuja na V8, hajakuitisha anything, sawa.
Lakini
Alafu kwanza ana offer yeye ataenda kuchukua bibi harusi.
We
Alafu wewe si ni best bro,
best, yes,
Best bro.
best bro,
best.
Best.
unaona nimepata support, lakini in real sense.
Eh? Yo, what's up wadau, inakuaje? Welcome back to the weekly update show episode 5. Na mi najulikana kama Beka Smasher na niko na mwanangu wa power sana.
Kama kawa kama dawa, ananiita Rajab Waziri kiongozi, ukiniita hivyo nitaitika. Yo, leo tumebarikiwa yani zaidi ya baraka zote. Tuko na mgeni wetu mzuri sana, tutakuwa tunachapana na yeye kuhusiana na weekly updates show.
Ehe.
Atakuwa anatupeleka na mtaratara wote.
Ngoja, before hata tuende kwa mgeni.
Naam, ndio baba kiongozi.
Umesema wanakuita? Unajiita ama unaona?
Wewe ukijaribu kuniita naitika hiyo.
Wewe unajiita tu kiongozi.
Ndio, niko poa.
Otherwise, wiki yako iko vipi mzee?
Imekuwa na purukushani nyingi, lakini tunashukuru Mungu kwamba tumeweza kupata ile ambayo imetrend all over Kenya, na tutakuwa hapa kuichambua moja baada ya nyingine.
Purukushani.
Ndio Kiswahili ni mdomo yangu.
Anyway, story ni mingi kama kawaida ambazo tunaenda kupiga story hapa.
Naam.
So tukiangalia, before to introduce mgeni, acha tu introduce mgeni kidogo, alafu tutakuwa tunachambua yale maswala, story deep down,
Ndio. Ndio.
Yes.
nani amefanya nini, tuambie nani mwenye tuko na yeye.
Kwa nini? Wapi na lini?
Okay, right, hapa naitwa Evans Kibet Rono, jamaa anatoka side za Baringo County,
Oh, huko bonde la
Baringo majuu kule.
bonde la Ufa.
Oh, Baringo ni bonde la ufa.
asante. Wewe hujui.
Yes,
Umenichanua bana. Otherwise uko fiti?
mi niko fiti, niko fine kabisa. Yes,
Karibu.
Welcome to the weekly update show.
thank you.
Hapo watu tunapiga tu maumbea, gossip. Evans amefanya nini? By the way, ukiingia katika 50 zetu tutakuongelelea ba.
So kama mkao wa kula, manake masaa haya ama muda huu tutakuwa tunachambua mambo mengi sana ambayo yanakuhusu wewe mpenzi msikilizaji, na tunashukuru sana unaendelea kutufollow. Mazee, follow up iko juu pale juu, yani iko top.
Kabisa. Kitu moja nataka kuambia, just subscribe.
Bas.
Subscribe kama vile tulisema last time. So story ya kwanza ambayo tutakuwa tunazungumzia pale ni Jux na Prisi. Alafu kuna Mulamwah kulipa 1.4 million Kenya shillings pale na Meta pale.
Alafu tutakuwa tunazungumzia pia ni kitu gani wewe mwanamume ukiona ni turn off kwako kwa dema. Yani dema akikisha kufanyia tu turn off yako, tutakuwa tunasikia ya Evans hapa, tutakuwa tunasikia ya Beka, na pia vile vile mnataka kusikia yangu.
Of course, mbona tusisikie
Yes,
Sawa sawa sawa
yako?
wote baba,
basi.
Alafu tutakuwa tunavuka mpaka kwa Bahati kule, alitolewa nduki.
Nduki mbaya.
Alafu ya mwisho kabisa tutakuwa tunazungumzia Brayo alikataa 3.2 million.
Bro, yule jamaa wa pikipiki, the biker, aliambiwa aonyeshe tu sura yake hivi.
Yule wa boda. Yes, 3.2 million. Sura yake.
Jamaa hajaionyesha sura yake kabisa. Sijui ni uniqueness.
Tuanzie wapi mzee baba? Admini
Yes. Tuanze hapo hapo kwa Prince hapo na Jux.
na Jux.
Masai imekuwa speculations nyingi sana baada ya harusi kufungwa. Harusi kubwa by the way ilifungwa ya kimataifa. Watu walienda huko nje, wakarudi nchini wakafunga. Hapa pia nchini Kenya walikuja, lakini alikuja Jux peke yake. Lakini bado muhemko wa harusi ulikuwa. All of a sudden tumesikia kwamba harusi ilivyofanyika, bibi harusi kuja tu, bibi harusi tayari ana mimba hivyo, unaelewa? Na ni kubwa. Kwa hivyo tutakuwa tunaangalia what happened. Jux, harusi juzi, leo
kitu tayari.
aje. Ama huwa ile ngoja mwanzo ule utaratibu huwa ni gani baada ya kwamba tumeshasikia ni harusi, na inasemekana kwamba shemeji alikuwa bikira.
Evans unazungumziaje yani?
Ah, baba,
Ndio, wewe ulijuaje? Wewe ulijuaje?
Ni za ndani tu.
stori za ndani. Lakini sasa hebu tu baada ya harusi imekuwa kama miezi ngapi?
Naam. 3.
Only 3 months.
Only 3 months.
Yeah.
Ah, kumaanisha jamaa alicheza mechi before harusi
Kuna uwezekano.
Lakini si wanasema kwamba za ndani zinasema kwamba by the time bibi harusi anaolewa alikuwa bikra.
baba, kwa msemo lakini.
Lakini actuality
Lakini real sense
Kwa ground mambo ni different.
Kwa sababu tukiangalia ile ball ni kubwa msee.
Okay.
Lakini hakuna ubaya.
Ubaya huko, mbona tuthibitishiwe kwamba shemeji alikuwa bado, alafu baadaye harusi imeisha na ndoa pia tunatazamia.
Hakuna ubaya ngani?
Okay, by the way, after ndoa tunatarajia mtoto.
Lakini sasa kama jamaa kama ni hivyo, jamaa ni sharpshooter.
Mbona amekuja haraka? Oh.
Inategemea.
Alihit chap chap.
Ali hit to the point.
Oyo, ukiangalia hivi tu in roughly inakaa ya 6 months. Ile ukiangalia tu hivi inakaa 6 kwa sababu si ya 3 months hata bado tumbo haijakuwa kubwa vile.
By the way, kitu ya 3 months huwa kulingana na sisi ma expert, 3 months huwa
Huwa si kubwa vile.
Bado.
Ndio maana uliitwa waziri.
haijajionyesha sana. Haijajionyesha, huwa haijajionyesha. Sasa sijui ile 3 months ama tulipangwa.
Huwa bado sana. Hapana, sikiza. Wajuaje kama si mapacha bro?
Oh, huenda ikawa ni mapacha.
Huenda.
Evans, nao utafiti wako uko too much, top notch.
Uko haraka, uko haraka. Anyway, huenda kuna uwezekano.
Inaitwa experience.
Oh, ushakuwa na hiyo experience?
Kuna
Inaitwa
Ama ulioa na harusi alafu ile time mnaoa tayari mambo ulikuwa ushafanya?
uwezekano.
harusi bro ni kulisha umati. Na kufurahisha umati.
Unasema harusi huwa ni kufurahisha.
Kufurahisha umati na pia maybe kama pia unataka zingine inakuwaga show up.
Ndio.
Yes.
Kwa hivyo kivyako wewe unachukulia kwamba harusi si kwamba ati ni nadi sana.
Ai, bro, harusi si lazima bro.
Bas, simple.
Ai.
Nakubaliana na Evans leo.
Si lazima baba.
Si lazima.
Mimi binafsi mimi nachukulia harusi kama jambo lingine kubwa sana, kwa sababu mwanzo nitaleta watu wa nyumbani pamoja, relatives lazima watajumuika na mimi.
Ehe. Okay. Aha. Aha. Nikuulize kitu.
Naam.
Before uoe, watu wako si wanajua bibi yako? Good. Kwa kina bibi si wanakujua?
Ndio.
Wanajua kwenu?
Lakini mpaka waje asherekee.
Ah, sherehe tuweza piga tu just kadogo tu.
Ndani ya nyumba simple.
Simple thing.
Kadogo tu.
Familia, wewe, watu wa kwao.
Bro, unapata mzee anachangiwa afanye harusi. Unajua wenye wanachanga lazima tu watachangia bibi bado.
Sijui maoni yako ni gani kuhusiana na swala zima la harusi, kwa sababu
Oh.
Yes.
tushaona michango mingi by the way, ni kweli, na watu wengi wanachanga
Ehe.
Utachangiwa mpaka kuzaa mzee.
bibi harusi, watu waweze kufika kwenye sherehe, wengine wanasimamia mziki, wengine wanasimamia veli.
Alafu wacha nikuibie siri moja.
Na
Unaona huyo jamaa anasema mimi nitasimamia kitu fulani. Brother, ukiangalia kwa undani, either ni rafiki yako ama rafiki ya bibi. Of which in most cases hizi mostly inakuwaga mara pastor ama shehe most of the time.
Ndio.
Unapata wako so close. But sasa ukiangalia kwa undani, bro, after 10 years fanya DNA.
Utapata uligongewa na hukujua.
Ah bro, mbaya sana. Yaani unasafishiwa.
Hizi vitu ziko by the way.
Mapema ni real, Ama ile siku ya harusi ama zile unajua
Ni real. Ama Evans unaongea from experience.
Bro, nakwambia. Lakini huwa nimekuwa nikichanga so
oh. Kwa hivyo ile katika unajua katika kama ni harusi mfano ya mimi na mwenzangu pale tunapanga harusi, huwa kuna harakati nyingi sana, amepigia simu huyu amesema anasimamia hivi, alafu pia bibi harusi anajua kwamba hii harusi kuna mtu fulani ndo ameshikilia sana,
ndio hivyo sasa.
huyo sasa huyo mwenye
Oh, one anakuanga, unaona sasa wewe ndo bwana harusi, wewe unakuanga side chick. Wewe ndo bwana harusi lakini unakuwa side chick.
Kuna the main.
Okay. Tukaeni harusi, tukaeni makini kwenye hizi harusi.
Ule bwana ambaye ametoa donge nono.
Amechangia pakubwa.
Bro, chunga.
Bro, jamaa anakuja, yeye anasema mimi nita offer usafiri, alafu anakuja na V8.
We kama tatu hivi.
What do you expect? What do you expect?
Na zimefungwa paka maua. Zimefungwa paka maua.
Ah, Evans tuambie ukweli bwana.
Bro, yani anakuja na V8.
Tukae makini.
Bro, gari ni yake na amekuja na V8, hajakuitisha anything. Sawa? Alafu kwanza ana offer, yeye ataenda kuchukua bibi harusi.
We
Hmm? Alafu wewe si ni best bro.
Best bro.
beste, si beste.
Best bro, unaona nimepata support.
Best.
Lakini in real sense
Support inakuja kote kote.
support inakuja kote bro.
We.
Kesho bro ukienda mambo haiendi fiti.
Unastukia bibi anakuambia si uko na ule beshte, si kuna ule beshte yetu tunaweza mpigia atatusupport.
Lankisa, pita tu. Pita tu.
We na wewe since hautaki ile,
Utaki ile nini, lazima
unaambia mama sasa si unaweza, si mnajua na ni beshte yako, anakwambia hata usijali.
unajua. Alafu kuna hii kitu huwa inasumbua watu, ndugu yangu Evans.
Yes.
Ukaribu wangu mimi na mabeshte zangu to an extent kwamba beshte yangu naweza nipitia home kwa vile kwamba tumejuana muda mrefu kabla nioe, na tena baadaye naweza pata bro, nimepitia home leo sijakuona, nimeona tu shemeji peke yake. Pale napo huwa ni vipi vipi, kwa sababu huyu mfano tunajuana sana muda mrefu hapo sasa.
Uko sure hajaambiwa huko nyumbani? Uko sure?
So
Mbona sikuja wakati niko? Mbona usinipigie simu na kuja kwangu?
Yes. Oh.
mimi kabla wewe uoe Evans, mimi tunajuana mimi na wewe.
Yes. Kujuana si tatizo bro.
Si tatizo kabisa bro.
Unanielewa?
Si tatizo.
In case nimejaribu kupigia labda sina credit, sinapitia home. Shemeji, brother yuko.
Hey.
Naelewa?
Bibi anampikia mpaka chai.
Si
Boss.
hauko. Kuna ule urafiki
Ni mimi umefuata ama ni chai?
si hauko basi bahati mbaya.
Lakini ni mimi umefuata ama ni chai?
Bahati mbaya hauko.
Yuko hayuko. Okay, sawa
Bahati mbaya.
Hayuko.
nitapitia next time. Lakini bibi, karibu kae. Acha nikupikie chai. Hizo agenda tunazijua.
Bro, twaelewa sana hiyo. Alafu ukitoka saa zingine mara ya kwanza utapitia hujanipata. Yes. Mbona usipite tu huko kanda ama hata ni please call basi kama una credit. Niulize uko wapi bro. Ama mbona ikue kwangu?
Kwani simu ilitengenezwa nini by the way?
Yes.
Umuhimu wa simu ni gani?
Ndio hivyo sasa.
Yes.
So hivyo tukae makini pale.
Hizo game tunazijua.
Mimi nitaanza kuangalia hizo mambo manake zimekuwa upande wangu sana.
Jux.
Most cases.
Yeah, most cases nimekuwa mimi na believe sana na mabeshte by the way. Na vibe sana na watu wengi.
Shida ni
So kama wamenizidi,
kwa hujai niamini.
wewe nawe kama kuna watu siwezi amini, ndugu yangu Evans, huyu ni rafiki yetu. Kama kuna watu huwezi amini, a man always behind the camera, mara nyingi huwa hawaaminiki sana.
Why? Why? Why?
Yeah, they have one thing in common, wako na shida.
Ni kama DJ. Ni kama DJ.
DJ huwa haaminiki.
Mostly ukienda kwa club na mtu wako physically, bro angalia DJ.
Sitaki kuongea sana.
Ama ukiona tu amekaribia DJ, unajua ni
Ndio.
Bas, hiyo
kubaya.
Ndio.
imeenda.
Twende next.
Next tunaongelea kuhusu Mulamwah kulipa 1.14 million from Meta.
Million na Meta baada ya hizo speculation zake na Ruth K, aligundulika kwamba alikuwa na engagement kubwa, watu wapata views nyingi, comments nyingi, na Meta pia wakampatia hiyo pesa.
Specific Facebook.
Sasa sijui sisi wengine nasi tufanye vituko ndio tulipwe ama mnaonaje hapo ndugu?
So unataka kurelease zako?
Nyota bro, atafute nyota.
Ngoja, huyu anataka kurelease zake, tunamwangalia. Unataka kurelease zako zenye Mulamwah aliachilia
Nini?
Yes.
zake na Ruth K.
Kwani Mulamwah aliachilia nini? Mbona ni kama sina connection?
Sawa basi, sawa basi.
Tupe. Mulamwah alifanya nini na nini?
Okay, the reason as to why Mulamwah alitrend sana recently mpaka akafikia engagement, kuna vitu ambazo zilikuwa zimehappen between yeye na Ruth K.
Ndio. Ndio.
Wakakosana, wakaleta gumzo mtandaoni pale mpaka ikafikia session ya kwamba wanapost kwa mitandao zao za kijamii.
Ndio. Nini wanaposti nini? Ehe, zilo ehe.
Wakapost mpaka za ndani katika mitandao yao.
Ehe.
Tuliangalia pale Ruth K alikuwa ameweka mjulus ya
Ya.
Mulamwah, but akaikava na caption, but online DCI wakajua kwamba yes, hii ndio Ushaona?
Ni hiyo. Ndio hiyo. Ehe.
Tukaenda pale Mulamwah akaenda mpaka akapost video za utupu wa mkewe katika akaunti ya Onyando Junior pale ambao ni mtoto wao.
Mkewe. Ndio.
Gumzo lilizua kila mahali, watu waliongelea sana hiyo story. Sasa hiyo ikasonga. Unajua Meta hawajui kwamba wewe unagombana wala nini, wanaangalia tu engagement yenye unapata, huyu mtu anapata engagement gani.
Hawajui kwamba unalipiza kisasi.
Yes.
Okay.
So is it but hey, hiyo ni idea poa kwa sababu 1.14 million ni pesa nyingi.
Hiyo ni pesa ndefu, ni pesa ndefu, ni pesa mzuri, na Inategemea vile venye ambavyo imekuja.
Yes.
Unaelewa?
Kwa sababu tukiangalia coastal people, the likes of kina Hamsi Munga alipata 9000 wakati
Ah, Munga.
No, ni Hamsi Munga ama nani? Hamsi Munga alipiga ngapi? Angalia kwa social media yake.
Niliona hapo anatuchocha sana by the way. Unajua mimi kidogo naelewa hizo vitu venye zinaenda. So Hamsi Munga hiyo amount aliweka sio. Naelewa. Tukirudi hapo hapo kwa Mulamwah. Nilikuwa nimeuliza, nimesema je, 1.4 ni pesa ndefu jamani?
Yes. Very good.
Je, mboka yenye Mulamwah alipiga is a business to kufikiria tunaweza fanya tukaomoka na sisi tuanze kuachilia na zetu.
By the way, unajua kuna kitu kingine.
Utashikwa.
Baba, sasa unajua kwao, okay, ilikuwa just like wacha niseme tu accidentally, yeah? Since huyu alikuwa na hasira, huyu naye ako na hasira. So ni ile kila mtu anataka kuonyesha ubabe wake, unaona?
Ubabe wake.
Kila mtu anajaribu kuonyesha ubabe wake.
By the way, kuna ule ubabe watu wakiachana unajitokeza.
Yes. Yeah, kuna ile tunaitaga, okay, how can I put it, eh? Ile you want to show what you can do. So umefanya hivyo, hata mi naweza fanya.
Nafanya.
Naweza fanya.
But during on that process, kwao ikaturn up ikakuwa something positive. Unajua in every negativity there is a positive thing lies between there.
Yeah. Yeah.
So saizi wewe umeiona tu Mulamwah ako hivi, maybe the size is ni ile, lakini sasa from there amepata 1 point something, unaona, amepata, amegain something out of that.
Now mimi nina swali moja.
Yes.
Kanao Mulamwah na Ruth K, ile kitu itoke kwa watu, ni kitu gani labda anaweza fanya? Because kila post sasa hii akitengeneza watu wanamcheka juu ya hiyo story
Yeah.
Na tena na tag.
Hiyo story. Na bado still bado
na tag
Unakuwa tag.
alafu still bado kuna
yani
Okay, the good thing saizi, I think it's better at least sometimes uende chini ya maji.
engagement anapata.
You just restructure yourself. Sometimes you go back to the drawing board, then you restructure it. Just relax kwanza kidogo for some time, then come back. Or what they can do, they can just resolve their own issues together. Wakae chini, waongee, how are we going to solve this thing?
But mimi Evans naangalia from this angle kwamba hawa jamaa hata behind the camera wanaweza kuwa wako pamoja na wanafanya hivi just kutucheza, kupata tu engagement.
Yes. Yes.
Unaelewa? Wanaweza kuwa kwa pamoja lakini wanasema yo, tufanye hivi, tuchachishe pale kwa social media, tumefanya nini? Tumeachana. So ile wakipost, oh sijui nini Ruth K kwenda nini nini, oh unaona this thing is real.
Hiyo iko.
Unaingia pale una comment, unaweka engagement pale, hiyo ni pesa.
Una comment, mwingine anakuja, yes.
Me I think Mulamwah anaitumia kama business strategy.
Yeah.
No, but hata kama iko hiyo akili hiyo iko, lakini kama imefikia mahali kwa kwamba tuna expose the inner part of your wife, bro, that's not business.
Haiendi that far. Yes. That's not good.
Yeah, hapo pia iko sawa, like okay, hawakufanya vizuri, walifanya makosa. Wakakuja waka apology to their fans wote. Ruth K alijitokeza aka apology, Mulamwah akajitokeza aka apology. And sometimes kuna picha fulani ambazo zilikuwa zina trend.
Ndio.
Mulamwah alikuwa amepost akiwa na msichana, and us online DCI, figure yenye tunajua ya Ruth K ilikuwa the same.
Mwingine. Ndio.
Unaelewa?
The difference ni?
Okay.
Hakuna difference. Kitu yenye iliwekwa ni kwamba Mulamwah alificha sura,
Okay.
Okay.
so watu wasijue kwamba ni Ruth. Unaelewa? So mimi naiona like wako pamoja hawa watu.
It was a strategy.
Unaona? Hiyo ili happen hata kama si strategy.
Mbona mtu wewe unaamini kwamba zile za so wewe uliangalia za Ruth K?
Niliona.
Of course, uliangalia.
Yes,
Je, inaweza fikia hapo kwa njia mzuri?
Ama wacha nikwambie.
It was real. Ile walikuwa wamekosana real.
Sasa hiyo trust imevunjika, tunyamaze hapo. Unasemaje Evans?
Sasa tuseme hata kama ilikuwa ni a strategy, business strategy, then you expose mtu wako amuone, umweke pale, si already umeona kila kitu, atakuwa anaficha nini?
Hapo sasa.
Na internet doesn't forget.
Sahi kila mmoja anajua, hata Ruth K apite na hapa tunajua akwa.
Yes, it will never forget. Yes. Size ya
To the next topic, bro.
Okay, tukiteremka chini bado tuko kwa hiyo story ya pesa, mula, ganji.
Naam. Ganji
Kuna jamaa Brayo alikataa 3.2 M.
wa boda. So kuna mzee wa boda Evans kutoka Nairobi.
Yeah.
Huyu jamaa anapenda kujiguard kama boda mwenyewe fresh, anabeba watu. Alafu hii ni kwa faida ya mtazamaji pale nje ndipo hajashikanisha. Yeye jamaa ako full equipped,
Mpaka na
Yes.
guards, cameras,
cameras. Yes.
Everything, yes.
nini kila kitu.
I think I know the guy.
So akafanya accident bahati mbaya, si unaelewa barabarani lazima. Akaambiwa na watu, wewe tunataka kujua your face because hajaiweka. Kakuwa hapa akaambiwa aeke apatiwe hiyo pesa ile expose yeye ni nani na anafanya vipi, unaelewa? Jamaa akakataa. Na ni pesa ndefu bro.
Okay, unajua in most cases kuna watu wengine they value their own privacy more than the cash.
Yeah.
Oh.
Unaona? Ambapo in one way or the other huyu jamaa maybe kuna vitu zake private anafanya. Sawa? Ambapo watu wengi kuna bills bro. Sasa kama huyu jamaa anapata pesa nzuri, then mbona niji Yes.
Nijiportray your face.
Why should I?
So does it mean that akijiachilia sura watu akimwona atakuwa ame lose deal mingi sana kwa sababu
Exactly. It's all about the business, man.
Na by the way,
Unajua sometimes money is not everything.
but everything is money.
No. Sometimes, yes. Sometimes. Okay, they normally say is money is everything. But now, sometimes money is not everything. Kitu ya kwanza, your peace is everything to you now. Unaweza kuwa na pesa na una amani.
Yeah, that's true.
Unaweza kuwa na pesa na una you are not healthy.
Wanasema money can't buy happiness.
Exactly, it can never. It can just create that condition for you to be happy, but it will never.
Ai. Bro, watu wanakataa madili huku nje. 3.2 M. Obinna alikuwa ameamua kumoffer 1 point something M atoe tu ile helmet. Unajua aliingia na bike yake mpaka kwa Obinna show.
Naona.
Alikataa kuitoa. So huyo jamaa alikataa 3.2 million. Kanini alikataa salary ya 100,000 per month. Aache ile kazi yake na bado akakataa.
Baba. Kwani unataka kuniambia unajua Odema anapata pesa ngapi?
Sijui.
Eh?
That bitch my friend is making.
Approximately.
Ai, baba, hujaingia?
Kwani zinauzwa wapi? Saka nini hot? Zina slap.
Eh?
Eh?
Bro.
Eh?
Wewe unanunua?
Unaangalia bure.
Lakini
Umepitia.
Umepitia tu.
Umepitia ukaona vituko vituko.
nimepitia
So that means Alisha is earning more than 100,000 per month.
more than per month.
Hiyo anaingiza tu na minutes.
Yani
Yes.
we.
Bro, she's making.
Eh? So huyu jamaa anashindwa kuexpose sura yake juu ya do.
Yes.
Business idea.
It's all about, okay, value. The value yenye ako nayo is more than that amount of cash ambayo anapewa.
You want to do what?
$20,000 for him to remove his helmet.
Brayo, do you think it's something you can do?
Inashtua.
Is it tempting?
It's tempting.
Come on, just probably, eh? Sijui tulete checkbook.
Bro, $25,000.
$25,000. Yeah, wacha tu nikae na Brayo. Identity yangu sasa. Shukran bro. Asante sana. Asante.
Twende next topic ndugu yangu. Kama kuna simu nataka kupokea labda muhimu.
Right. Bado kuna moja hapa muhimu sana.
Pokea. Wacha pokee simu kidogo ndugu yangu hapa. Very important call.
So tusonge mbele mpaka kwa Bahati. Bado tuko na topic mbili za kuongelea.
Yes.
Bahati running for his life after visiting the ghetto.
Bana. Yaani ilikuwa hali ya patashika sana. Na sijui kama sekta ya muziki ama burudani kiujumla wanastahili kufanywa vipi, kwa sababu ukiona msanii kama Bahati, Bahati is a big artist in Kenya,
Yes.
Yeah.
anafanya vizuri.
Yes.
Lakini sasa ukiona security yake pia anavamiwa akifika mahali.
Yeah, kwa sababu we expect mtu kama Bahati akifika kama mahali lazima achangiwe na watu ile mbwembwe, we love you nini, but Bahati alitolewa mbio.
Tunafanya vipi?
The same thing happened kwa Gen Z Goliath. Baada ya kuna mahali alienda kuwatch game, after that jamaa akatolewa unyoya.
Baba, kuna kitu moja inafaa ujue. Kwanza tuanzie hapo kwa Bahati. My friend, Bahati is just going out of I can say an African real man. Umeona what Kenya amekuwa akipost recently?
Yeah.
Yeah.
Okay, kitu ya kwanza anajipotezea ile heshima yake, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, ile fame ina turn Bahati to someone else
Yes.
Ambaye si yule Bahati tunajua.
ambaye si yule Bahati ambayo tunamjua. Kwanza this guy come from ghetto.
The ghetto kabisa.
Yes, he's a ghetto kid kwanza. So this guy after, yes, mtoto wa mama.
Mtoto wa mama.
After kuwa mtoto wa mama, sasa ashakuwa mtoto wa nani?
Wa Diana. The same same thing happened last time tulikuwa tunapiga hiyo story. Evans, niliuliza waziri last time katika ile ndoa ya Bahati na Diana, who is controlling the marriage?
Yes. Ha, Diana.
Huyu nilimwambia Bahati amekaliwa.
Chapati sikukaliwa tu.
Simple.
Simple.
Sikukaliwa tu.
As that.
But before mtu akaliwe, si pia tunaangalia mwenye anamkalia. How is Bahati ukimwangalia, nani Diana ukimwangalia hivi from the outlook, ukimwangalia tu from business explore.
Lakini no, Diana hayuko sop sop.
Ngoja, ngoja, ngoja nikwambie.
Ehe.
Perspective yenye unamwangalia nani Diana na wengine, okay, there are some women who are much better than Diana.
Yes.
But tukimwangalia tu hivi Diana, business potential yuko vizuri, kuna gig ambayo anaendeleza nyingi, naelewa, alafu anapiga mziki.
Yeah, she's good.
Bahati nao kidogo kidogo analia.
Okay, let me tell you. No, Bahati after amepatana na Diana. Kwa sababu by the time Bahati alipoanza music career yake hakuwa na Diana.
Lakini kitambo ukaliwe.
Ngoja, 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 ngoja. So alipopatana na Diana akachange from gospel songs to secular music. Tukaendelea hivyo. Diana akaanza tu kumketia polepole hivi. Akachange from music gospel to content creation.
Si ndio? Kwani ni mbaya?
Bado strip inazunguka tu hivyo.
Si transformation, yes.
Sahii amechange from content creation
Transformation.
To
wearing his wife clothes.
Evans nikuulize.
And the moment ushafika kuvaa nguo za bibi, bro.
Na ujipige ma video.
Sasa kumaanisha behind the camera si unakuwa bibi.
Bahati anaweza gongewa na asifanye chochote, to be honest.
Si kugongewa, sema kugongwa.
Hey!
Oh, basi sijui maoni yako ni gani mpenzi mtazamaji pale nje kuhusiana na Bahati. Mimi nasema hivi, unanisikia? Kitambo uone kwamba umekaliwa na mwanamke, bro. Hakuna vile mwanamke anakuwa anyhowly na akukalie.
Yeah.
Lazima mwanzo mwanamke mwenyewe ako vizuri from the outlook.
Yes.
Na wewe wanaume wengi huku nje wanakubali kukaliwa because they are in a very good environment.
Especially.
Kama wewe unakula vizuri Beka ama Evans unakula vizuri, hata waseme nini kule nje, wacha waseme, but you are in a good way.
Especially. Mwanzo mwanamke kama ako na pesa nyingi kushinda wewe bwana.
Simple.
Akisema bro ruka,
Ruka.
So na sasa hivi hata anaweza ambiwa tu nataka nyumba na bado ajenge.
unaruka.
Nataka gari na bado anunue.
Twende next.
Oye, tukifunga chapter kuna this, okay, hii ni swala zito by the way.
Yes.
Kuna content creators from the coast region wanataka vyeo.
Ndio.
Nataka tulizungumzia hili vyeo.
Wanataka?
Presenter Kai anataka kuwa senator Kilifi. Rubikache anataka kuwa MCA Bamba Ward. Nyevu Fondo anataka kukuwa MCA Malindi Town.
Ndio.
Lemilito anataka kukuwa MCA Mnarani.
Asante.
Thank you.
Haya, mimi nina hili la kusema. So far so good. Sisi tushaona a lot of Gen Zs wanajifungua kwamba wanataka viti. That's normal, that's good.
Yes.
Na ni vizuri sana watu wafunguke hizi viti. Tuko nao wengi huku hapa Kenya walikuwa wanapiga content na wakaingia kwenye viti.
Bro. Bro.
Siasa.
Na pia vile vile tumekuwa watu wamekuwa watulivu kwa wanasiasa na wakatani tu content creation. Unaona sasa mtu kama Salasya vitu anafanya ni vitimbi.
Yes. Sahii amekuwa content creator.
Mkali sana. Naelewa.
Mi nataka kuwakumbusha tu kitu kimoja.
Ndio.
Yes.
Niwakumbushe tu. Followers si kura.
Asante.
Wacha nirudi hapo.
Waulize Bahati.
Thank you.
Asante.
Wacha Bahati. Waulize, kuna pasta moja alikuwa mzuri sana enzi zake mpaka alikuwa anataka president. Unamkumbuka kweli? Alikuwa anapendaga anasema kuna nuru gizani.
Ndio.
Hey, alikuwa KBC.
Ndio.
Sasa bado unamsikia?
Ah,
Alikuwa anajiita Pastor Pius Mwiru.
Pastor Pius Mwiru ako na kanisa hapa.
Mwiru nampata sana. Iko hapa hapa. Si ni wapi hapa Mombasa?
Iko hapo town hapo.
Kitu ya kwanza angalia your background. Umesimama nani? Who is behind you? Because all these things yenye ambao unaangalia, hata Raila anajua ako na watu wake. He has a team ambapo pia inamfanya nini?
Timu kubwa.
Inamback up. Kitu ingine unaangalia after this, huyo mtu ambaye anakusupport, since hao watu kuna mtu anamwambia we simama, tutafanya nini?
Enda, enda, enda.
Tutakusukuma mbele.
Tutakusukuma mbele. Now ukishafika huko, huyu mtu, unajua kila mtu ako na agenda yake.
Yes.
Mtu akikuja kwako ako na agenda na wewe. So angalia, will you be able kudeliver whatever you are just giving or you are just saying? Since saizi tunasema Gen Z wako wengi, lakini hawa Gen Z wako na ID.
Na wanapiga kura.
Hiyo ndio swali.
Sasa mimi niko na hichi cha kusema. Out of hiyo lineup yenye umetoa ndugu yangu, mtu ambaye ameshajitokeza sana kwamba ako serious anapenda hiyo kiti. Unaona jamaa Lemilito.
Lemilito, yeah.
Lemilito hiyo kitu alisema kitambo sana. Na tukiangalia katika kurasa zake za mitandao, yeye mwenyewe ni kama mwanaharakati kwamba anaumizwa na yale ambayo yanafanyika pale mnarani. Unanielewa? So mimi naweza sema Lemilito can go for it. Ule wengine sijasema kwamba hawawezi endea, lakini they should pull up.
Asema tu.
Mtu kama, ngoja nikwambie, mtu kama Nyevu Fondo amesema Malindi Town.
Yeah, anataka Malindi Town MCA.
Malindi Town ward. That lady is a joker. A international joker. In fact, chenye anaongea kwa mitandao is contrary with politics. Yeye ana mwanasiasa mmoja tu kwenye kichwa chake. Bahati Juma. Simple.
Huyo
Huyo tu peke yake.
Aisha Juma.
Aisha Juma peke yake, hana kitu chengine. So the thing is, kama wewe unataka kiti, you should first be it first. Unaelewa?
Kitu ya kwanza deal na, unaona vijana ambao, kitu ya kwanza usifocus sana na hao wazee ama nini. Since wanasemaga kuna mzee wa miaka 50 anaona kitu ikiwa mbali sana kuliko venye sisi wenyewe tunaiona sasa hivi.
Ndio. Si ndio? Si ndio?
Yes, wanaweza kuwa na that desire to be whatever they are. But now it's good for them to try. Unajua kuna ile you just first try it. Then utajua ni wapi umekosea. So that you can go back to the drawing board, you just restructure it and you do it. You go for it.
Unapita naye.
Yes.
Me like I just want to tell these people one thing. Unaona ukiingia politics umejifungia sana.
Because juzi kulikuwa na interview moja kama hii tu, mbunge wa anaitwa nani yule Lang'ata 1.
Babu
Asikia?
Jalango.
Jalango anasema kwamba saa hii mimi hata najuta kuingia huko.
Yes.
Yes, politics is dirty.
Because hata kupark gari pale nje nikitoka, security anataka pesa, kule kwenye naenda mimi ndo nalipa bills, mimi nafanya nini, kitu kama hiyo.
Yes.
So
Ukiingia kwa politics na we maybe ni content creator, you can't even do advert.
na vile venye najua
That's why nakwambia.
Unafanya advert gani sasa yenye itakulipa?
For example, mwangalia hata Mohamed Ali.
saa hii
Yes.
Where is he? Sahi ako wapi?
Ndio hivyo ashaenda.
And that guy was the best.
the very best
That guy was the best. Okay, according to me, sijaona journalist yote ambaye amefika qualities ya huyo jamaa.
Hakuna.
tunakuja huko.
You see, you guys, you are coming.
Yawa.
Unaona, you are coming. But now that rate ambao alikuwa,
Alikuwa ya kimataifa.
Alikuwa next level.
that guy was international. But now
Ako hapa Nyali.
Yeah, ametulia tu.
Ametulia tu, anakula vizuri.
do you know why?
Ah, hiyo vizuri hata haiko.
Politics.
Anyway,
Anyway.
Hana amani sahi.
hana amani. Mimi tukibaki hapa pwani, kuna issue ingine pia ya wanamuziki yenye walikuwa wanaifanya. Kuna msanii anaitwa Happy C. Happy C alionekana mjini Malindi na huyo huyo Nyevu Fondo wakifanya madikodiko fulani.
Yes. Nyevu Fondo.
Naelewa? So kama we ni msanii, base na hiyo muziki.
Stick to your lane.
Stick to your lane. Kama umepata mahali kwamba unaweza kanyaga ukapita, okay sawa. But msanii kama Happy C is a very good artist.
He's a brand.
Ni brand kubwa sana. Unajua alifanya ngoma na Susumila ikaenda viral sana.
Yeah.
So tulieni hapo. Tupatieni burudani. Na najua kwamba Happy C kuna vitu vikubwa sana unatuletea, especially huu mwezi na ile miezi mingine inayokuja.
Kabisa.
Stick to your lane. Tunakukujia pale nje. Tunajua unaweza, wewe ni potential sana, uko na vibe, Kila sauti umejaliwa, kila kitu iko sawa. So we are coming for you. Kwa hivyo fanya vitu vizuri, wachana mambo ya kisiasa nini kiharakati, hiyo haina mambo.
Anyway, imekuwa weekly update show.
Yeah man.
So this time round tumekuwa na Evans, alafu bado tutakuwa na Evans next time. Tupige story za Barista Academy.
Story mob.
Exactly.
Alafu kabla hajatoka Evans, mazee, majenzi, mimi napenda watu wengi sana, napenda watu mimi niko na ma DMs nyingi za watu hapa wanataka kazi.
Mambo mengi.
Nanaelewa? So please tembelea Barista Academy uweze kufanya malipo yako pale, ufundishwe mambo mengi.
Yes.
Inaitwa mixology.
Yeah, mixology.
Hebu tugusie kidogo kwa sababu next time tutakuwa na wewe na hiyo ndio itakuwa main topic.
Yeah, by the way, okay, naweza ambia any youth ambaye ako huko nje. Kwa saizi kuna opportunities nyingi sana. Kwa saizi tunaelekea msimu wa sherehe baba.
Masherehe, masherehe, mamboka mboka.
Yes, tunaelekea ambapo pia
Leo tunahangaisha matajiri, wasimamizi wetu tunahangaisha bana. Hiyo poleni sana, msije mkatupatia.
Yes. So ambapo pia ukiwa na such course ya barista and mixology, bro, inakupatia mboka ingine safi sana ambapo pia inakulipa kuanzia 4 figures na kuendelea, ambapo pia it's not only in Kenya, ambapo pia iko kila mahali.
Ndio. By the way.
Barista iko kila mahali, ambapo tunajiita Barista Planet Academy. The word planet covers almost the whole world.
Au sio?
Yes.
Wape namba ya simu, wape na details za.
Namba ya simu ni 0769622811 ama pia 0791 595959. Tuko pale Posta GPO building, yes, second floor.
Ehe, Mombasa. Mombasa. Kujeni bana tufundishwe.
Yes, hapa hapa Mombasa.
Na next time kama unakuja ukuje na lead.
Ah, lazima.
Ukuje na lead bana,
Imekuwa safi.
Thank you.
eh? Anyway, next time tutakuwa na bado tutakuwa tunaongelea story ya barista kwa undani hasa.
Tunakuja na tuna yes.
Zaidi.
Thank you for joining us. Tupatane episode 6 ya week
Yes, powered by Dayo Radio siku zote tunawapenda sana.
kabisa. We are out.
Asante.